Ndugu zangu, kuna sekondari imejengwa pale chini, mmeiona ile sekondari ya maporomoko. CCM wakizunguka hapa nasema sekondari ile tumeijenga kwa kiwango kikubwa. MWAKAJOKA pamoja na madiwani wake wasingejenga. Nataka niwakumbushe jambo moja, zile fedha walizozitumia pale wala sio fedha ambazo wamezikusanya kwenye mji wa Tunduma. Fedha zote mnazotoa kwenye kodi na ushuru mbalimbali, wao kazi yao ni kukaa na mlimba, wanaendelea kunguruma unguruma, utafikiri nyani wako msituni, alafu hakuna kinachoendelea. Lakini fedha zilizoletwa kwa ajili ya COVID-19 baada ya watu kupata matatizo dunia nzima, na Tanzania tuliumwa hapa Tunduma. Baada ya kuumwa ule ugonjwa, wazungu wakaona hao watu watakufa, hawana hela, ni maskini, wakatoa trilioni 1 na milioni 300, wakasema nunueni hata vidonge vya kuongeza joto ili kidogo COVID ipungue. Baada ya kuona sisi ni wagumu, Mama Samia akasema hapana, nizipeleke kwenye miradi ili tuonekane tumefanya vizuri. Tunduma hapa tuliletewa fedha nyingi sana, na ile shule ambayo tunaizungumza sekondari Tunduma TC walipewa bilioni 1. Baada ya kuletwa fedha ile, ndugu zangu, walianza kujenga majengo pale, lakini wakati wanajenga, kwa sababu watu ni watu ambao wana tamaa, ni watu ambao wana uchu na ni wezi kama wezi wengine, walianza kukwapua zile fedha. Wamekwapua fedha pale katika matumizi yanayoonekana, inaonyesha kuna fedha milioni 364 zimeliwa kwenye ile shule peke yake. Milioni 364 kati ya bilioni 1. Hebu angalieni ndugu zangu, inaletwa bilioni 1, watu wanakula milioni 364 wanaziweka kwenye matumbo yao. Hizo fedha zimelika pale, na ukaguzi ulifanyika. Mkuu wa mkoa wa zamani Bwana Omar Mgumba aliwaambia na alikamata watu akaweka ndani, kwa ushahidi uko wazi, na kama wanafikiri ni uongo waende mahakamani, tukawajibu kule kule mahakamani. Lakini fedha hizo zimeibiwa, na nyinyi mmeletewa wezi wakubwa kina Mlimba, kwa sababu mwizi mkubwa katika mji wa Tunduma anayeongoza, pamoja na kwamba inawezekana anaiba kidogo kwa sababu akili zake pia ni ndogo, kwa sababu yeye anazidiwa na mkurugenzi, si ndio jamani? Kwa hiyo wamemuonga kagari juzi hapa na wakamwambia tunakupa mita 700 za lami kutoka pale njia panda ya kibao cha Manga mpaka nyumbani kwako, kale kalami tukikupa mzee tulia. Wao wanazidi kuchota fedha, yeye amekaa tu anaunguruma unguruma, utafikiri dume la nyani liko kwenye msitu. Haya ni matatizo makubwa ambayo yanafanyika kwenye mji wa Tunduma. Kwa hiyo ni ufisadi mkubwa unaoendelea ndugu zangu. Hii hati safi ndugu zangu walioipata ni kwamba mji wa Tunduma hauna hati safi yoyote, kwa sababu CAG alivyokagua alikagua asilimia 25 tu ya miradi yote. Asilimia karibuni 75 haijakaguliwa kwenye mji wa Tunduma. Na pamoja na kukagua asilimia 25 ya miradi kwenye mji wa Tunduma, lakini naomba niwasomee taarifa chache za fedha ambazo zimepigwa na hawa jamaa, na CAG alikuja kuonyesha kwamba kuna mashaka makubwa. Fedha ambazo zimelika kwenye mji wa Tunduma. Ndugu zangu, CAG katika ripoti yake anasema halmashauri ya mji wa Tunduma ilifanya malipo bila risiti. Yaani mtu anakwenda anasema ametoa huduma kwenye mji wa Tunduma, hawampi risiti, wanamlipa pesa milioni 181,296,876. Hizo fedha wamezitoa, lakini mwananchi wangu wa Tunduma akishindwa kutoa risiti hata shilingi 500, TRA watapita pale watamkamata na kumlipisha shilingi milioni 3. Lakini hawa hawajawahi chukuliwa hatua yoyote na bado wanatamba pale halmashauri ya mji wa Tunduma. Hatutakubaliana na hilo jambo. Lakini pia kuna malipo yaliyolipwa bila hati ya manunuzi. Yalilipwa malipo ya milioni 123,643,000 na shilingi 800. Yaani lazima shughuli hii ifanyike, ukaguzi ufanyike, mkuu wa mkoa alete mkaguzi, na usipoleta mkaguzi iko siku utatukuta halmashauri tunadai fedha hizi. Hatutakubaliana na jambo hili liende hivi hivi. Lakini kama haitoshi ndugu zangu, mkurugenzi anapoleta dharau kwenye mji wa Tunduma, tunasumbuka na taka kwenye mji wa Tunduma. Sisi wameshindwa kuzoa taka, kila maeneo ni uchafu. Lakini mwezi wa 12 alichukua gari yetu ya mji wa Tunduma akaipeleka Morogoro kwenye ujenzi wa ghorofa lake, alikaanza kubeba kokoto kule pamoja na mchanga, lakini madiwani wamekaa wanakoroma, wanasinzia pale, hawajui kinachoendelea. Gari ya halmashauri ni marufuku kufanya kazi ya mtu binafsi, lakini iliondoka hapa ikaacha shughuli zote za mji wa Tunduma bila madiwani wa mchongo kupitisha, akapeleka gari yake Morogoro pale ikaenda kujenga ghorofa. Tunataka Mheshimiwa Rais atuambie, mkurugenzi tunajua analipa shilingi ngapi mshahara wake, na sio mfanyabiashara, amepata wapi fedha za kujenga ghorofa mpaka amemaliza ile ghorofa? Tunahitaji ukaguzi kwenye matumizi ya ghorofa lile, kwa sababu tunajua kabisa kwamba fedha zile ni wizi ambazo zilikuwa zimekuja kujenga Tunduma. Tunamfahamu alikuwa Nzega, ni mtu ambaye maisha yake ni ya kawaida sana mkurugenzi huyu, lakini amekuja.
Tunduma ameona endelee kutoa. Lakini ndugu zangu wana wa Tunduma, pia kuna chanzo cha custom pale. Unajua kuna magari yanayovuka, haya magari yote mnayoona yamejipanga hapa yanavyovuka pale na IT zote pamoja na petrol tanki zinazopita pale zinalipa shilingi 10,000 kila gari, na wakati wa kurudi zinalipa shilingi 10,000 wakati wa kurudi. Kwa hiyo chanzo kile ni chanzo kikubwa sana na kinaingiza mapato mengi sana halmashauri ya mji wa Tunduma. Lakini ndugu zangu wana wa Tunduma, fedha zimeliwa kwenye chanzo kile, fedha nyingi sana, na kuna tunamwagiza mkuu wa mkoa leo kwamba mkuu wa mkoa tunataka uende pale custom, uende pale forodhani pale. Ukishafika forodhani mwambie maafisa wa forodha, meneja wa forodha, mwambie nahitaji takwimu za magari zilizovuka miezi 6 iliyopita, akupe takwimu hizo, alafu ende halmashauri pale ukaoanisha takwimu zilizoko pale na takwimu ambazo ziko halmashauri, utakuta kuna tofauti kubwa sana na wizi utatambulika pale. Kuna wizi mkubwa, na hizo ni taarifa za wazi kabisa na ni taarifa za ambazo tunazo. Tunaomba mkuu wa mkoa uende pale ukafanye hiyo kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wa mji wa Tunduma wanapata taarifa ya matumizi na mapato katika mji wetu wa Tunduma. Nimeona hali ya mji wa Tunduma sasa hivi toka CCM wamechukua nafasi hii, mji umekuwa ni mchafu kupita kiasi. Masika yote mmepata shida sana wananchi wangu wa mji wa Tunduma, niwape pole sana. Harufu ilikuwa mji mzima kulikuwa kunanuka, lakini ukweli ni kwamba wanaotutesa na kuhakikisha kwamba wanatufanyia hivi ni Chama cha Mapinduzi. Sisi tukiwa na halmashauri hapa tukiongozwa na mwenyekiti wetu Ali Mwafongo, tulifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mji unakuwa salama. Uchafu ulikuwa ukituzidi sana, tunakwenda kukodi kijiko ng'ambo, tunakodi Lufuso kwenye mji wa Tunduma, tunahakikisha kwamba tunazoa mji mzima ili wananchi wetu waweze kubaki salama na milipuko ya magonjwa isiweze kutoka kwenye mji wa Tunduma. Ndio kazi ambazo tulikuwa tunazifanya. Lakini pia ni wamezungumzia kuhusiana na maji. Maji kwenye mji wa Tunduma, ndugu zangu, tulikuwa tuna tanki moja tu. Nilipokuwa bungeni mle nikasema, Mheshimiwa Waziri, tunahitaji maji kwenye mji wa Tunduma. Mheshimiwa Waziri akasema ni kweli mji wa Tunduma una tatizo. Tukapata mradi wa maji wa matanki 7 kwenye mji wa Tunduma. Tukapata mradi wa tanki moja Chipaka, tukapata tanki moja na Mpande pale, tukapata tanki nyingine eneo la Sogea na Makambini, tukapata tanki nyingine hapa Tunduma, tukapata Chapwa na maeneo ya Chiwezi kule, tukawa tumejenga matanki pale, na yale matanki yote yalikuwa yanajaa maji na yalikuwa yameshaanza kutoa maji. Lakini toka tumetoka, ndugu zangu, madiwani wa mchongo na wabunge wa mchongo, mnaona sasa matanki yale yamebaki ni picha tu, yanatazama pale, hakuna kinachoendelea. Ninachotaka kusema ni kwamba tunaomba, hiki ni kipindi cha mpito, na ninaamini kabisa CCM pamoja na serikali yake itakwenda kupumzika mwaka 2024, lakini pia na 25 watatuachia tuendelee kuongoza watu, kwa sababu kazi yetu sisi Chadema ni kujipendekeza kwa watu. Kazi yetu sisi Chadema ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa salama na maendeleo ya watu yanapatikana kwa kipindi ambacho tutakuwa tunaongoza. Mheshimiwa, muda umekwisha. Asante sana ndugu zangu, muda umekwisha. Tuna mwenyekiti wetu wa mkoa hapa, naomba nimwachie pia aweze kuzungumza, lakini naomba niwaage kwa salamu hii. People! People! Chadema! Chadema! Ndugu zangu, nawapenda sana na waheshimu sana wana Tunduma, tuko pamoja, mapambano lazima yaendelee. Asante sana.
Haya ya Chadema.